Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Lakaa Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mwanawe wa pekee mwenye Yesu bila kujua. Bahashem ni kwa jina la Lakaa Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania, lugha takatifu inayoitwa Lashawan Kadash, lugha takatifu au the whole tongue kwa Kiingereza. Heshima maradufu ni kwa wazee wote wa GMS, wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu ndugu zangu na kaka zangu wa GMS ambao mnapambana kwenye kona zote za dunia ili kufikisha ukweli huu na kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ya kuendelea kulijenga hekalu la kiroho, a third temple, hekalu la tatu la kiroho, nikiungana na kaka zangu wa GMS duniani kote. Leo nitakuja na somo fupi tu linalosema ni muhimu sana kuomba fadhili au tunasema huruma au fadhila au rehema za Mungu wetu Yahawa wa Yawashai, kwa sababu ukiangalia maisha yetu sisi wana wa Israeli ambao tunaitwa watu weusi, kwa kweli yanahitaji huruma tu. Yaani bila huruma au kwa Kiingereza tunasema MS, hatuwezi kutoka hapa tulipo. Maisha yamekuwa very stressful, afya zetu zinazidi kuzorota kila siku, maisha yetu yamekuwa magumu sana. Wanawake zetu ndo hao hawaeleweki, watoto zetu ndo hao kila siku wanageuzwa kuwa mashoga. Kwa kweli hatuna tumaini lolote zaidi ya kupata huruma kutoka kwa Mungu wetu ambaye sisi na baba zetu tulimkosea na kuvunja agano na kujikuta tuko kwenye hali hii au wakati huu wa kimaisha. Hivyo tunatakiwa kwa dhati kabisa kutoka moyoni tutubu na kuanza kuomba MS au huruma ili tuondolewe kwenye hali hii, hali ya kuwa watu wanaodharaulika kuliko watu wote hapa duniani, watu wanaoonewa kuliko watu wote hapa duniani, watu ambao tuna ujinga, tumepigwa na bumbuazi, hatuelewi hata mambo yanaendaje hapa duniani. Tumegeuzwa kuwa watumwa wa mataifa yote, tumegeuzwa kuwa proverb, kuwa kichekesho, watu weusi na kufananishwa na kama wanyama, muda mwingine itaitwa watu weusi, watu tusiojielewa, watu tusio na elimu, watu ambao hatujawa civilized. Mpaka watu wengine wameenda mbali zaidi, wanakuambia kwamba sisi watu weusi ni kama wanyama, tunahitaji tuwekwe au tutengwe mbali, tuwe civilized upya ili tuweze kuishi kama watu wengine hapa duniani. Kwa hali hiyo au hali hiyo tulionayo, kwa kweli sisi kama wana wa Israeli tunahitaji kuomba huruma, kuomba rehema, kuomba emesi, kuomba fadhila au fadhili za Mungu wetu Yahawa wa Yahawashai, ili alikumbuke agano lake aliloliweka na baba zetu kuanzia Ibrahimu, Isaka na Yakobo ya kufanywa taifa kubwa.
Tunahitaji kumkumbusha kwamba alisema kwenye kwamba alizungumza na Nabii Isaya kwamba atamchagua tena Yakobo. Tunahitaji kumuomba Mungu ili aweze kulikumbuka hilo. Asemi kwamba Mungu anasahau, lakini hapana, tunahitaji kuomba huruma. Tupataje huruma? Kwa kuweza kutubu na kugeuka ili Mungu atuhurumie tena. Watu wanatumia neno lingine ambalo sio lazima, tufanyie wepesi, kwa sababu mambo sio rahisi upande wetu, mambo sio rahisi kabisa, adhabu imeshakuwa kali hii sasa. Sio kwamba niko hapa nalalamika, hapana, ninachukua hukumu yangu. Wana zetu tunachukua hukumu zetu, lakini tunapaswa kuomba huruma. Tasoma Maombolezo 5:1 inasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Tunaaibika sasa hivi. Kwa hiyo tunapaswa kumwomba Mungu ya hawa ya washai apase kuiangalia aibu yetu. Taifa teule la wana Israeli tunaaibika. Mstari wa pili, ulisi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Ulisi wetu ule ambao tumepatia kuanzia ardhi yetu, kuanzia kila kitu vimechukuliwa na watu wengine, mpaka akafikia kipindi watu wengine Esau Edom akajimilikisha nchi yetu ya ahadi na kuifanya nchi yake, na yeye kujifanya yeye ndiyo Mwisraeli, kitu ambacho sio. Ametuibia ulisi wetu. Ulisi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. La tatu nasema tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha. Huko Israeli kwa mtu huwezi kuuziwa maji, huwezi kulipa maji, si kulipa bili ya umeme, si kufanya hivi vyote tulikuwa tunapata bure na inatakiwa tupate bure, lakini kutokana na kuvunja agano na kumkosea Mungu wetu tumejikuta kila kitu hapa duniani tumenyang'anywa. Hata vile vitu vya kwetu sasa ili kuvipata natakiwa tuvilipie. Kuni zetu twauziwa. Anasema mstari wa 5, watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. We are not at rest. We are not at rest at all. Maisha yamekuwa magumu mpaka wengine wamefika sasa they sell their soul, wanauza nafsi zao, wanaungana na adui ili mradi wapate uwepesi wa maisha, kitu ambacho sio sahihi. Lakini kwa nini? Kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana, ziki imekuwa kubwa kwa upande wetu, aibu inatuandama, kila taifa linatucheka. Mataifa ambayo hayakufikiria kwamba tutakuwa kwenye hali hii, hakuna mtu ambaye angesadiki kwamba wana Israeli tungekuwa kwenye hali hii, kipindi cha Mfalme Daudi, kipindi cha Mfalme Suleiman. Lakini angalia sasa hivi tulivyo, ni aibu. Hebu kwanza tushikilie hapo tusome Maombolezo 4. Nasema Maombolezo 4 na Maombolezo 4:12 nasema, wafalme wa dunia hawakusadiki wala wote wakao duniani ya kwamba mtesi na adui angeingia katika malango ya Yerusalemu. Kwamba hata watu kote huko duniani kipindi hicho wasingeamini kwamba leo wana wa Israeli tungekuwa kwenye hali hii, kwa sababu tulikuwa tunaishi vizuri sana huko nyuma. Lakini nini kikatokea? Ni kwa sababu mstari wa 13 unasema ni kwa sababu ya dhambi za manabii wake na maovu ya makuhani wake walioimwaga damu ya wenye haki katika katikati yake. So hayo yote tunapitia kwa sababu ya dhambi. Tuendelee na Maombolezo 5 na 6, nasema tumewapa hawa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Tumeungana na mataifa ili angalau tupate chakula, tupate kuishi. Watu wanakuwa wanauza their soul, wanauza nafsi zao na kuungana na maadui, kuungana na wazungu, kuungana na Wachina, kuungana na watu mbalimbali ili angalau waweze kuishi. Kwa nini? Mstari wa 7, Maombolezo 5 na 7 sema baba zetu walitenda dhambi, hata wako na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walimkataa Mungu. Tutaenda kusoma kutoka kitabu cha Kutoka 25 20 mstari wa 5 nasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Na wapatiliza maovu ya baba zao. 5 na 7, Maombolezo 5 na 7 inasema baba zetu walitenda dhambi hata wako na sisi, na hata wako na sisi tumechukua maovu yao, na wapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Ndicho kinachotokea. Baba zetu walimkataa Mungu. Kwa hiyo umejikuta tuko kwenye laana za sheria. Kenda kusoma kitabu cha Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia ule mstari wa 15. Laana zile zote zimetushukia kwa sababu hatukuisikia sauti ya Mungu. Tulivunja agano. Tulivunja agano. Sababu tulivunja agano. Sema Yeremia 11 11 na 10 nasema wameyarudia maovu ya baba zao, waliokataa kusikia maneno yangu, wamefuata miungu mingine na kuwatumikia. Nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wamevunja maagano yangu niliyoyafanya na baba zao. Tumikia miungu mingine, tumikia Ukristo, tumikia Uislamu, tumikia Ubudha. Hiyo yote ndio inatufanya mpaka leo tunaishi maisha hayo. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kutubu na kubadilika na kugeuka. Na kugeuka. Ili Mungu atuonee huruma, aweze kutukumbuka na kutuonea huruma na kutuondoa katika haya mateso, ili wokovu uje haraka. Kwa hiyo inatakiwa tugeuke na kuomba huruma ya Mungu. Tuombe huruma ya Mungu. Nasema mstari wa 21, tumalize mstari wa 21. Tuanzie mstari wa 19, nasema wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi. Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale, kama tulivyokuwa tunaishi kwa zamani, enzi za Mfalme Daudi, enzi za Mfalme Suleiman. Isipokuwa wewe umetukataa kabisa, wewe una hasira nyingi sana juu yetu. Bwana ana hasira nyingi sana juu yetu. Kwa hiyo tunachotaka ni kuomba huruma, kwa sababu fadhili za Bwana ni nyingi, hatuacha kutusamehe, kwa sababu Ameshaahidi kwamba atatuchagua tena. Anasema Isaya 14:1 anasema, maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, na wao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Kwa hiyo kwa kumwomba Bwana huruma yake atatuchagua tena, kwa sababu ameshaika hiyo ahadi. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe huruma ya Mungu, we have to pray for mercy, for mercy, ili tuweze kuondokana na maisha haya, tuondokane na hii aibu. With that, I will say shalom to you all brothers. On to the next video.